Kwa sasa yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu ambaye anasema habari Gidi na Ghost, mimi naitwa Brenda Akoth, ana miaka 19 kutoka Seme, Kisumu County. Nilikuwa naomba mnipatanishe na bwanangu anaitwa Fanuel Owino ambaye ana miaka 23. Wadogo sana hawa eh? Tumekuwa kwa ndoa kwa mwaka mmoja na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bwanangu last week baada ya yeye kila mara kusema eti mimi na mdharau, ilhali sio hivyo. Kwa sasa mimi niko Seme, Kisumu County na yeye ako Busia. Naomba tu munisaidie please, na katuma namba ya mume wake pale. Kwa hivyo Akotha, tunakupigia sasa hivi kutoka Radio Jambo, naomba
Please enter your password, followed by.
uweze kushika simu yetu ili tuweze kusikia hii kesi yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo, kitengo cha patanisho.
Thank you.
Hello.
Brenda, habari gani?
Nzuri.
Hii ni Radio Jambo, Gidi na Ghost asubuhi. Hebu tuambie ati mlikosana na bwanako kivipi?
Tulikosana na bwanangu last year Friday.
Last week Friday.
Mm.
Sababu gani?
Juu kila mara anasema ati nimemdharau, kuniambia kitu sifanyi, ati mara sipei mtoto uji. Sasa nikamkasirisha, akachoka na mimi, akaanza kuchat na wasichana wake wa kitambo.
Akaanza kuchat na wazamani.
Eh. Akutu kwa simu throughout. Sasa pia mimi nikakasirika, nikachukua vitu zangu,
Ukakasirika kwa chukua vitu zako.
nikapeleka kwa jirani. Mm.
Kwa hivyo sasa hivi uko kwa jirani ama uko wapi?
Sahii naye niko na sista yangu tu.
Unaishi kwa dadako.
Mm.
Na yeye yuko wapi?
Yeye ako nyumbani.
Nyumbani, mahali ulikuwa umeoleka.
Eh.
Okay, kwa hivyo tangu uende amekufuatilia?
Hapana, mi ndo namtafutanga,
Akutafuti?
anitafuti.
Huyu ako serious kweli?
Sijajua sasa. Mm.
Kwa hivyo ulikuwa unatakaje? Kwa sababu naona tayari mko na mtoto. Unasema una miaka 19 eh?
Eh.
Tayari una mtoto.
Mm.
Hii haraka kuingia kwa ndoa ilikuwa ya nini, Brenda?
Hakuna.
Niambie tu kweli, kwa sababu kawaida miaka 19 nafikiri kwamba ni mapema sana. Ama wewe unaona hukuingia kwa ndoa mapema? Brenda,
Mm.
ni kwa nini uliingia kwa ndoa mapema hivi?
Sasa nilikuwa nahangaika.
Ulikuwa unahangaika.
Mm.
Okay, uko mahali unaweza ongea vizuri kwa sababu nasikia ni kama unasonga songa.
Ah, niko tu sawa.
Uko sawa eh?
Mm.
Kwa hivyo ulikuwa unahangaika ndio ikakusukuma uingie kwa ndoa
Ikabidi sasa niingie kwa ndoa.
na ukapata mtoto.
Mm.
Na huyu jamaa amekuja kwenyu, anatambulika kwenyu?
Hapana.
Ilikuwa tu ni come we stay.
Mm.
Okay. Na huwa anashughulikia hata mtoto vile uliondoka, anafuatilia?
Eh.
Yeah?
Hapana, bado hajamshughulikia bado. Mm.
Okay, sasa ulikuwa unatakaje? Hebu tuambie, ulikuwa unataka tukusaidie namna gani?
Nilikuwa naomba kama naweza kubali kunisamea turudiane niishi.
Kwani umemkosea wapi ndio unaomba msamaha?
Sasa si unajua penye nilikuwa nimepeleka manguo, wao wakamdanganya ati nilisema ati Madhe ndiye alisema ati nitoke kwa hiyo boma. Madhe ndiye alisema ati hiyo jirani ndiye ananitoanga kwa hiyo boma, au majirani ndio walienda wakamwambia hivyo. Mm.
Wakamwambia ati mama ndiye alikutoa kwa boma.
Mm.
Ilhali wewe ulitoka kwa boma kwa sababu alikuwa anasema unamdharau.
Mimi chenye nilikasirisha ni kuchat na wanawake wake wa kitambo hawa, hiyo tu. Mm.
Okay, naomba uzime radio. Umeweka radio hapo nyuma?
Ah ah.
Naomba uzime radio ili unisikize, kwa sababu naona ni kama unasikiza radio.
Ah.
Tafadhali Zima radio hapo nyuma.
Sawa.
Kwa hivyo wacha tumpigie bwana Fanuel ili tuone kama mtaweza kupatana.
Sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo, usikate simu na huyu mpenzi wake ama mke wake.
Hello.
Fanuel, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka RadioJambo.
Mm.
Unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Eh.
Huo unasikiza eh?
Mm.
Sasa Fanuel, huyu mpenzi wako anataka kurudi kwa boma.
Mhm. Mgani huyo?
Huyu anaitwa, kwani wako wangapi Fanuel? Eh?
Sijajua.
Huyu anaitwa Brenda Akoth.
Okay. Eh.
We, unamjua?
Eh, namjua.
Brenda anataka kurudi kwa boma bwana.
Ambie wewe jamaa punguza kicheko.
We, amepunguza. Huyo usiwe na wasiwasi. Brenda anataka kurudi kwa boma bwana Fanuel.
Eh. Amekwambia nani alifukuza yeye kwa bomu?
Anasema wewe mnaanza wacha kuongea kando.
Radio Jambo. Radio Jambo patanisho.
Wacha kuongea kando Fanuel.
Eh?
Wacha kuongea kando.
Sawa sawa.
Anasema wewe ulianza kuchat chat na wanawake wengine.
Mm. Aha.
Anasema vile ulikuwa unamwambia oh, sijui amekudharau, ilhali sio hivyo.
Mhm. Mhm.
Na wewe baada ya pale ukaanza kuchat chat na wanawake wengine.
Sasa unajua mtu ukianza kuchat na wanawake wengine kuna sababu. Amekuambia sababu gani ilifanya?
Yuko hapa kwa line, wacha ongee naye. Brenda,
Mm.
ni wewe umeweka radio hapo nyuma ama ni nani ameweka radio? Naomba uzime radio. Bwana uko bwana, zima hiyo radio tafadhali.
Punguza redio. Mm. Pumzika redio vaye.
Zima hiyo radio ama uende mbali.
Hello.
Nani, zima radio kwanza tafadhali.
Eh.
Zima radio, hatuwezi endelea kama radio iko juu.
Nimezima.
Haya, ongea na Fanuel tafadhali, Brenda.
Hello.
Mhm.
Mimi kwanza nataka tu nikuombe msamaha kama unaweza kubali nirudi nyumbani.
Msamaha mara ngapi umeomba? Ni mara ngapi umeomba msamaha?
Mara mingi sana lakini sijai kupeleka redio Jambo.
Mhm.
Mm.
Sasa unajua wewe umechukua boma letu kama takataka, ile nguo ya kupanguza miguu ukipita, alafu ikishachafuka sana na unaenda unafua tena unaianika tena, mvua ikinyesha tena unachukua unaweka kwa mlango unapanguzia.
Mm.
Sasa hiyo wacha mimi nilikwambia nimekupea time, wewe enda kwanza, kama nikuoleke, nilikuwa nataka kuoleka, oleka. Alafu nilikwambia ukishaoleka ukae huko uone, ujaribu kuweka kwa kilo upime wapi ndio kulikuwa kuzuri ama kubaya.
Mm.
Hivyo
Sawa.
Brenda, unamaanisha nini ukisema sawa? Unamaanisha nini?
Sasa mimi nilikuwa nataka kumwomba msamaha na akakataa. Sinasikia venye sasa anasema. Mm.
Okay, Fanuel.
eh,
Ninasikia umezungumza mafumbo hapo. Unasema amebadilisha bomenyu kuwa kama duster, eh?
yeah.
Anachafua, mvua inanyesha, anafua, anarudisha pale. Hebu fafanua vizuri ili tuelewe. Ni nini huyu mwanamke amekuwa akifanya?
Mimi tangu nizaliwe sijaiona mwanamke mwenye anakuja kupiga, anaongea akipiga meza kwa nyumba ya mama mkwe, anapiga meza nyumba ya mama mkwe.
Anapiga meza akiongea.
Hiyo mimi sijaiona tangu nizaliwe.
Anapiga meza mbele ya mama mkwe.
Mbele ya mama mkwe kwa nyumba yake, meza yake, hata kwa nyumba yangu, hata yeye mwenyewe hafai kupiga meza, lakini yeye anapiga meza kwa nyumba ya mama mkwe.
Akisema nini?
Anapiga meza alafu anachukua mguu anaweka kwa ingine, anakaa kila style. Yani sasa hiyo najua saa zingine vituko mtu anaweza fanya na umwangalie na ajue ni nini umefikiria.
Hapana.
Okay, unajua ninajaribu kupicture. Yaani anakaa chini, anainua miguu yake miwili, anakaa kwa meza ya mama mkwe.
Mama mkwe, na anaongea akipiga meza kwa nyumba ya mama mkwe, akipayuka kwa nyumba ya mama mkwe.
Alafu anapiga
Sasa huyo mtu inamaanisha hakufunzwa maadili.
Na hii imefanyika mara ngapi?
Mara si umemsikia wakati nilikuwa nimemuuliza ni mara ngapi nimekusamea, amesema mara mingi sana. Tangu tuoane amekuwa mtu wa vituko. Mimi alianza kunisumbua na wiki mbili.
Wiki mbili alianza kusumbua.
Na wiki mbili mimi nikajaribu kuvumilia, nikafikiria hiyo ndio ndoa, nikajaribu kuvumilia, lakini sasa imefika wakati punda amechoka.
Punda amechoka. Brenda, bado umefanya
Hello.
Unajua tumekusikia Brenda, kwa nini umesema
Wacha niwaambie,
Hebu tuambie Brenda.
mimi sibebangi mguu eti naweka kwa meza mamkwe.
Lakini unapiga meza ukiongea na kelele.
Unajua ilikuwa ni hasira na tulikuwa huko juu, tuligombania huko juu, unasikia? Huyu mwanaume si mtu wa kuenda mbele ya mamake nafanye nini? Akuje polepole. Sasa unaona venye the more anaenda kwenda juu, sasa pia mimi hasira yangu inapanda. Na si eti kila siku yenye napiganga meza ati tukikosana. Meza nikisema nishaipiga mara moja, kama ni mingi sana mara mbili. Ni sasa yeye yenye anasema ati napanda meza nainua mguu juu kwa nyumba mama mkwe, sijaifanya kitu kama hiyo.
Hajasema ulipanda, ni ile unakaa alafu unaweka miguu yako juu ya meza ukipiga kelele na majibizano hapo.
Ghost up, Gidi hapana. Sasa nikwambie. Ile ya kukaa ya kuweka mguu pawili, si eti naekanga mguu pawili, si eti nachukuanga naeka sijui kwa meza, hapana, si hivyo.
Lakini unajua Brenda, licha ya kukasirika, nani ameweka radio tena jamani? Hiyo radio inanikera. Hebu zima radio tafadhali, kwa sababu inaleta confusion. Fanuel umeweka radio?
Mimi sina hata radio.
Na kwa nini nasikia echo kwa radio?
Hapa sina radio mimi.
Okay, sasa Brenda nilikuwa nakwambia hivi eh? Unajua hata kama umekasirika eh? Kuna kitu inaitwa heshima. Heshima especially kwa mama mkwe. Mama mkwe ni mtu ambaye anafaa kuheshimiwa eh? Hata kama umekasirika, usijibizane na mama mkwe eh?
Sikuwa na Bimade, nilikuwa na huyo tu Fanuel.
Lakini hata kama umekasirika na Fanuel, lakini huwezi ufai kuonesha hiyo makasiriko mbele ya mama mkwe. Hiyo ni kitu ambacho mnafanya ndani ya nyumba yenu. Mkitoka nje mnaonekana ni kama mnapendana. Nyinyi ni kama malkia na king newlyweds, lakini ikiwa ndani ya nyumba mnakorofishana, lakini mkitoka tu nje hivi hamfai kuonesha hiyo tabia yenu. Unanielewa? Kwa sababu kupiga meza mbele ya mama mkwe, hata mama mkwe anashindwa, atauliza kijana wake, hii ni kisirani gani umeleta kwa hii boma?
Niulize Hello.
Nimekuelewa.
Yes, Fanuel sema. Unasema nini?
Sasa unajua mimi sijaiona mwanamke mwenye baba mkwe anamfuata, anamwambia arudi nyumbani akakataa. Baba mkwe amechukua jukumu ya kukufuata wewe mahali umeenda, akakwambia urudi nyumbani umekataa. Sasa wewe una suspect bwana hata akufuate.
Gidi, wacha niongee.
Na Sijaiona baba mkwe mwenye anaenda kufuata bibi ya kijana aturudi nyumbani.
Wacha Brenda ongee.
Wacha nikwambie.
Yes Brenda, unasemaje?
Fadha kukuja tena nifuata ati turudi tuongee. Fadha nilipata nikikuja kwa sister yangu. Sister yangu alikuwa ananitandikia nilalishe mtoto ili anipeleke niende nichukue zile vitu zangu. Na mimi nikaona baba mkwe. Nikamwambia sister yangu ati Fadha amekuja. Na kaniambia lalisha mtoto kwanza, ongeleshe Fadha kama umelalisha mtoto. Na nikalalisha mtoto na Fadha akaniambia beba mtoto. Na akaniambia anza safari. Mimi nikaanza safari. Kufika penye bwana sister yangu hako penye anashiagia. Na pia mimi nilikuwa nataka niende nipite barabara.
Na huyu baba mkwe akasimama hapo penye bwana sistangu hapo. Na huyu sistangu na akaanza tu kuniita akigombana ati mimi nataka kuleta kichwa yangu. Sasa mimi nilikuwa nataka nipite barabara niende nyumbani. Si ati aliniambia niende nyumbani. Sasa kufikia hapo nikamwambia basi afanye hivi, acha niende nichukue manguo. Na akaniambia hakuna chenye nilikuja na hapa, enda tu hivyo. Mimi hakuniambia ati twende tutengeneze maneno. Mimi nilikuwa nataka kupita barabara niende tutengeneze maneno. Na hakuwa ameniambia tu tutengeneze. Na mimi nilikuwa nataka juu nimemwona baba mkwe. Sasa mimi nikaogopa, acha nipite barabara niende nyumbani.
Okay. Aya, Brenda. Mimi nataka kujua way forward na ningependa kuuliza Fanuel. Fanuel, eh? Sasa vile Brenda ameleta patanisho na angependa muweze kurudiana, uko tayari kumkaribisha arudi nyumbani?
Niko tayari kumkaribisha
Hauko tayari?
kwa sababu nilimwambia hata jana, nilipiga simu nikamwambia nimemkaribisha, wakati anatoka narudi anaomba msamaha, anatoka narudi anaomba msamaha, na akirudi baada anasema tu oh, nataka kwenda kufanya kazi, mara nataka kwenda kuoleka, mara nimechoka na hii maisha, nimezeekea hapa.
Hapana. Hey.
Hiyo yote na hiyo amesema kwa vile mzima wanajua venye yeye amezeekea hapo.
Hapana. Nimekuinamia, lakini sasa hapo na umedanganya.
Si kwamba anadanganya, hata wenye wanakusikiza watakuambia hapo kwa redio.
Gidi.
Kwa vile mzima aliwaambia kwamba anatesekea hapo, mara mama mkwe anamtesa, baba mkwe anamtesa, na hakuna siku mama mkwe ashaiongea naye.
Gidi. Gidi, wacha nikuulizeko Gidi. Yeah. Gidi, wacha nikwambie.
Sasa mimi nikamwambia yeye aende ajaribu.
Acha nyamaze nimwambie.
Unajua kama hujajaribu tena ukirudi si utasema tu yale yale. Sasa aende ajaribu kwanza, kama ni kuoleka oleke, alafu aweke kwa kilo aone ni wapi kuna uzito ama ni wapi pazuri, alafu ndio baadaye sasa akiona anaweza rudi ni sawa, ama aende jaribu kufanya kazi yenye alikuwa anajidai anataka kufanya, apitie hiyo maisha aone kama itakuwa mzuri ni sawa, na akiona imemshinda atarudi, na akirudi atabadilika. Hata mtu mwenye atakuwa anafanya vituko venye alikuwa anafanya, alikuwa anafanya, alikuwa anafanya, alikuwa anafanya, alikuwa anafanya, atamkataza, amwambie huko mbele, huko nje si kuzuri.
Okay, kwa hivyo Fanuel umenawa mikono.
Hapo nimenawa mikono kwa sasa hivi. Mimi bado nataka kukaa peke yangu nitulize roho. Sina sitaki mambo na wanawake saa hizi.
Okay, Brenda umesikia?
Sasa nimesikia.
Unasemaje?
Mi sina mengi cha kusema, sijui hata chenye ameamua juu nimempenda hadi nimempeleka RadioJambo, lakini amekataa kurudi nyuma. Anasema ni mazoea, na mimi nikitokanga siendangi, hata sijailala nje, hata tumekosana nimeenda. Natokanga tu na ninaenda na tena ninarudi jioni. Naenda kutuliza, yani kurudisha hasira chini. Si tunaendanga na ninalala huko. Sasa mara hii sasa ndio imebidi sasa nikalala, nikakaa. Sasa mimi sitakataa venye ameamua, unasikia?
Okay, unajua sisi kazi yetu hapa Patanisho ni kuwaleta wawili muweze kuongea ili muweze kupata suluhu, na huwa tunajaribu kuwashawishi, lakini uamuzi huwa ni kila mmoja ambaye ameleta kesi pamoja pia na yule ambaye tunashughulikia. Kwa hivyo ikiwa Fanuel anasema akupatie time ujifikirie, basi itabidi tuheshimu msimamo wake.
Sawa, si mbaya pia.
Sio mbaya pia, eh? Haya, Fanuel.
Yes.
Hebu ambia Brenda maneno ya mwisho tukimalizia patanisho.
Mimi maneno yangu nitasema yeye aende tu atulie, ajaribu mbinu yenye alikuwa anajigamba kufanya. Na mimi niko tu. Mimi si mwanamke mwenye naweza enda nikaoleka. Mimi ni mwanaume, niko tu, anajua nyumbani. Wakati ataona amebadilika hiyo muda ingine arudi ni sawa, lakini kwa saa hii hakuna nafasi.
Okay, lakini kama unasema hakuna nafasi, what if atabadilika kesho? Hawezi kuja hata kesho ama next week?
Unajua sasa kuoleka huwezi oleka siku moja, ama kufanya kazi huwezi fanya siku moja. Unaweza fanya kazi ulipo kwa mwezi.
Lakini unajua amesema, wewe mwenyewe umesema.
Gidi, wacha nikwambie.
Yes, Brenda.
Sasa huyu mtoto mdogo ndiye ako na 8 months.
Nitaenda kufanya kazi wapi? Ama mwanaume mgani mwenye nataka kwenda kwake na mtoto 8 months. 8 months nitaenda naye wapi? Hata kama ni kuoleka hiyo. Na mimi sijakubali kwenda kuoleka, na tena nimesharudi nyuma tena nikarudi nyuma, nataka kukuja kwa ndoa. Mtoto ni 8 months. Nitaenda kufanya naye kazi wapi? Kazi naye ndio iko, lakini huyu mtoto wangu tena ni wa kulialia.
Okay, Fanuel.
Nitaenda naye wapi?
Fanuel.
Yes.
Wacha nizungumze kwa
Arudi tu nyuma ajue ni mtoto mdogo.
Fanuel, kuna uwezekano kwamba haya, Brenda nyamaza niongee tafadhali.
Huyu mtoto ni mdogo kweli.
Fanuel, kuna uwezekano labda unaweza angalia maslahi ya huyu mtoto kwa sababu mtoto ni mdogo, hata kama nyinyi wawili ampatani, lakini maslahi ya huyu mtoto nafikiri kwamba ni muhimu.
Yes. Mimi unajua Gidi, nimejaribu kuangalia maslahi ya huyo mtoto kulingana na vituko alikuwa anafanya, nikasema wacha nivumilie kwa sababu ya huyu mtoto, lakini ikafika mahali nikasema hata kadri ninavyozidi kuvumilia ndivyo mambo yanaendelea kuchemuka
Yaani umechoka, tuseme hivyo.
kabisa. Na mimi nilimwambia mimi niko ready kushughulikia mtoto. Niko ready kushughulikia mtoto.
Haya.
Bora niambie.
Okay. Kwa sababu time muda imesonga na tumeshafika saa 3, ningependa kumalizia patanisho, lakini ushauri Bwana Fanuel ni kwamba angalia maslahi ya huyu mtoto, hata kama nyinyi bado mna panga panga vile mtaweza kuelewana, lakini mtoto wa 8 months angalia maslahi yake ndugu yangu, eh? Kwa sababu huyu mtoto ana makosa na nyinyi wawili kukosana ni mambo madogo sana, ni mambo ambayo nafikiri kwamba mnaweza rekebisha baadaye, eh? Ni mambo tu ya maelewano. Sidhani kama hii kesi yenu ni kubwa sana, maelewano tu, na nyinyi bado ni wadogo.
Hata si kubwa.
Nyinyi bado ni wadogo. Na Brenda, wacha nikwambie kitu moja Brenda, eh? Wanaume hawataki mwanamke wa pepe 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 maneno mingi, eh? Mwanamume anataka mwanamke ambaye anaheshimu amri kutoka kwake. Unaelewa?
Fanya hivi, afanye hivi. Angekubali nirudi naone kama sijabadilika. Juu tayari hata nimekaa na huyu sista yangu kwa nyumba yake. Naona venye wako na bwanake, na hizo siku mbili siku tatu hizo imenifunza
Imekufunza. Umeona vile sistako ananyenyekea.
vile wanaishi kwa nyumba yao na bwanake.
Umeona vile dadako ananyenyekea, anatulia. Eh?
Sasa tayari hizo siku mbili imenifunza, hakuna mwenye ananiambia, kila mtu ananiambia kuna ndoa mzuri, nirudi tu nivumilie pale.
Imekufunza. Lazima ukae utulie, rudisha kelele na hiyo kichwa mkubwa ambayo umeweka kwa hiyo ndoa yako, urudishe chini Brenda.
Na mdomo perepere, na mdomo perepere.
Na mdomo, tuliza mdomo pia.
Unaweza fikiria umechukua radio sijui Jambo Citizen na umeweka pamoja, hii inaongea na hii inaongea.
Wewe Fanuel sasa umepata sauti wewe pia, tulia kidogo. Mimi ndio naongea. Kwa hivyo Brenda, Brenda, ndoa haitaki kelele na perepere. Unaelewa?
Naelewa.
Mimi naomba baada hapa tafadhali Fanuel pigia Brenda baada ya hii patanisho na muweze kuelewana, kwa sababu nafikiri kwamba mambo yenyu ni mambo madogo ambayo mnaweza suluhisha. Sawa? Sawa Fanuel?
Yes.
Okay. Mpigie Brenda. Brenda, asante sana kwa kuleta patanisho, eh?
Asanteni pia.
Haya, naomba ujirekebishe. Haya ni wadogo.
Yeah.
Ni mambo ya ni ujana.
Ni ujana.
Miaka 19 na 23.
Yes.
Hawa watapigana mpaka lini? Watulie. Na Brenda anasema ameona vile dadake anaishi na bwanake siku mbili amelan.
Siku mbili imemfunza. Yes.
Unanyenyekea. Tulia. Lie low like an envelope. Na ndoa yako itanawiri. Sasa wewe ukiwa na mdomo kushinda bwanako, ndoa itaenda wapi?
Kweli. Imagine Brenda.
Bure kabisa.
RadioJambo patanisho.